Katika vibali vingi ninavyoombwa na majaji, waheshimiwa majaji, ambavyo vyote huwa navitoa, ambavyo vimenisaidia na mimi kufanya utafiti wangu kupitia hivyo vibali. Wengi huwa wanaomba kwenda likizo nje ya nchi, Afrika ya Kusini, Uingereza na kadhalika, na wanaenda na familia zao na wanakaa kwa siku 28 nje, na gharama pale chini wanasema watajigharamia. Hili huwa ni swali linalojiuliza sana, na ukweli huwa nafuatilia anapokwenda kula anakaa kwenye hoteli gani, ni nani amehusika kulipa hoteli hiyo, na gharama hizi kwa nini ziko juu, kwa nini ni fulani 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 ndiyo likizo ni nje tu. Majibu sijayapata na wewe hujayapata. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Profesa Juma na majaji pamoja na mahakimu, hamna instrument za kuweza kutoa uamuzi. Wabunge wameshapitisha sheria, mimi nikaletewa nikasaini, lakini regulation mpaka leo ni miezi mingapi imepita? Miezi mingapi? Miezi 9. Watu wapo wanakula mishahara, magari wanayo, viyoyozi vipo, wananchi wanapata shida. Na saa nyingine mtasingiziwa mahakama kwamba hamtoi haki, kumbe serikali watendaji wake hawatoi haki kwa wananchi.
Hatuhitaji tena aibu ambazo zimezoeleka za jalada lililopotea au halionekani. Hatutaki hadithi za jalada linahitaji vumbi, lifutwe vumbi kwanza au stakabadhi ya malipo ya shauri haionekani. Hatutaki kusikia mteja hajui shauri lake liko wapi, liko kwa nani na ni lini, au liko mbele ya jaji yupi. Tumepanga kufuta hayo yote ili kujenga historia mpya katika msingi wa TEHAMA. Mheshimiwa Rais.